Kianza mstari wa 17 anasema, tena pokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18 anasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkisali kila wakati katika Roho, mkisali kila wakati, mkisali kila wakati katika Roho.
Mtu huyu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza.
Nahitaji jioni ya leo tuombe. Jioni ya leo, leo ni tunaomba.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Leo uwe na uhakika mpaka tunamaliza kwa kuomba.
Haleluya.
Leo hakuna kitu kingine tutakachokifanya.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Leo ni maombi ndani ya maombi tu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kila wakati mkisali, kila wakati. Wakati gani?
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Nao kuna nyakati nyingi. Biblia inasema kila jambo lina wakati. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kukusanya mawe, kuna wakati wa kutupa mawe, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kwa hiyo kila jambo lina wakati.
Huyu mtu Yesu ni nani? Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Sasa Biblia inasema tukisali katika nyakati zote, mkisali kila wakati.
Alizaliwa kimuujiza. Haleluya.
Hakuna wakati ambao uliotolewa, hakuna wakati ambao uliozuiliwa watu wasisali.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Tunasali wakati wote, tunacheka tunasali, tunaumia tunasali, tunaumwa tunasali, tuna afya njema tunasali, tumekula tunasali, hatujala tunasali.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kila wakati na kila muda tumeitwa kusali tu.
Quel est cet homme Jésus?
Siku moja niliwaambia hapa, Biblia imesema, nilinena na watu asubuhi, Jumapili asubuhi, nikasema Biblia haijawahi kusoma, haijawahi kusema toweni bila kikomo, lakini Biblia inasema ombeni bila kukoma.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Il est tout puissant. Alléluia.
Narudia tena, Biblia haijawahi kusema toweni bila kikomo.
Quel est cet homme de Jésus?
Anasema ombeni bila kukoma, bila kikomo.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de l'égalité.
Kwa hiyo naweza nikatoa na kikomo, lakini kwa njia ya maombi inanibidi niombe bila kikomo, kwa sababu kuna wakati ambapo hakuna mahali ambapo maombi inaweza ikashindwa jambo.
Quel est cet homme de Jésus? Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme?
Mahali pote ambapo palipo maombi pana maendeleo. Maombi yana uwezo wa kufuta visinge kuwepo vinakuwepo.
Il est le Dieu fort.
Maombi yana uwezo wa kuleta vile ambavyo havijawahi kuishi na vikaonekana.
Alléluia. Tu es le Dieu de Dieu.
Maombi yanachukua vilivyojificha rohoni vinavileta mwilini. Maombi yanachukua vilivyozikwa na kuleta kwa mbele za watu. Maombi yanaweza yakatoa kaburini na kuonesha kwa watu. Ndipo Bwana akaomba, akamshukuru Bwana mbele ya kaburi la Lazaro, akamwita akasema, Lazaro njoo. Yesu hakutoa sadaka, hajatoa sadaka kwa ajili ya kumtoa Lazaro ndani. Biblia inasema akaomba. Tunahitaji kuomba kuliko sadaka tunayotoa.
Marafiki
Narudia tena, unahitaji kuomba kuliko sadaka unayotoa, kwa sababu maombi yana nguvu kuliko hata sadaka ulionayo. Mungu anawahitaji waombaji, hajawahi kuwataka watoa sadaka.
hata kama
Biblia inasema Mungu anawataka waombaji, si watoa sadaka. Kwa sababu kutoa sadaka hata wachawi wanatoa, kutoa sadaka hata waganga wanatoa, kutoa sadaka hata wazinzi wanatoa, kutoa sadaka hata waganga kienyeji wanatoa, kutoa sadaka watu wote wanatoa, lakini waombaji si wote. Ndio maana Biblia inasema Bwana anawataka waombaji, waombolezaji, si watoaji. Ndio maana Biblia haijawahi kusema toa mali yako kama zabihu. Anasema toeni miili zenu kama zabihu zilizo hai.
Tamka
Kwa hiyo tunahitaji kuomba bila kukoma.
Jikumbija kujibu
Waislamu wanaomba mara 5 kwa siku, wanasema swala 5. Wanaomba mara 5 kwa siku, swala 5. Wayahudi wanaomba mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana na jioni.
Ikiwa kweli sina woga.
Lakini kwa habari ya waliokoka, Yesu anasema ombeni bila kukoma. Acha Waislamu waombe mara 5 kwa siku, acha Wayahudi waombe mara 3 kwa siku. Sisi tunaomba bila kukoma. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Jioni ya leo natamani tuomba bila kikomo. Maombi yana uwezo wa kukuleta mahali ambapo ulikuwa huna uwezo wa kufika. Maombi yanakufikisha sehemu ambapo ulikuwa huna uwezo wa kufika. Esther kuambia watu toweni sadaka niingie kwa mfalme. Anasema fungeni siku 3 nitaomba nitaingia kwa mfalme. Kuna mahali sadaka inakuwa na kikomo, lakini kuna sehemu maombi haina kikomo.
Ninawatafuta waombaji. Biblia inasema muda umefika na umeshakuja, ambaye waabudu halisi, waombaji halisi, si watoa sadaka halisi.
Sema Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha
Wakati umefika ambao lazima ujifunze kuomba. Acha kujifichia nyuma ya sadaka zako. Oh, nina 50,000 yangu hapa, nina 100,000 yangu hapa. Hiyo ni wakati wa wewe kutumiza koo yako ifanye kazi, kinywa chako kifanye kazi. Acha uzembe wewe, omba.
kubwa ni kiroho. Kama nilikuwa na nguvu, nilitamani kukua kwa sababu
Tutaomba bila kukoma, mkisali kila wakati katika roho. Maana yake nini kusali katika roho? Kusali katika roho maana yake nini? Maana yake ni kusali na kumwamini ya kwamba yule tunayomwabudu yupo na anasikia. Mungu ni roho, ni roho. Watakayomsali, watakayomuomba, nao wataomba katika haionekani, lakini inahitaji niwe na imani ya kwamba ninayomwomba anasikia. Manake sihitaji kifaa chochote cha kiroho kwa ajili ya mimi kujua Mungu yupo. Kwa hiyo hata kama sina chumvi za upako, najua Mungu ananisikia. Hata kama sina kamba yoyote, najua Bwana ananisikia. Waombaji halisi watakayemwabudu Bwana katika roho na katika kweli. Jioni ya leo natamani tuombe. Jioni ya leo natamani uombe kwa ajili ya maisha yako. Sikiliza, kama hujaomba nani atakuombea wewe? Matatizo yako ni ya kwako peke yako. Kuumia kwako ni kwako peke yako. Ukikataa kuomba, umekataa hatua ya maisha yako mwenyewe. Usinune, oh, nimeacha, sitaomba tena, nimeomba sana, kwa hiyo nimeacha. Biblia imesema omba bila kukoma. Omba bila kukoma. Omba bila kikomo. Ukishaomba vizuri sasa, hapo ndipo moyo wako unakuwa na raha ya kutoa sadaka. Wewe hujaomba unatoa sadaka, unatoa kitu gani? Fikiri mimi sipendi hela, pende hela. Lakini nawapa njia sahihi. Nilipokuwa na mimi nikitafuta 5,000 2,000, nilikuwa naitoa wapi? Nilikuwa kuitoa, lakini nilikuwa na kitu kimoja ambacho kilichokuwa kikubwa kuliko vyote ni maombi yangu. Maombi yangu ndio kila kitu. Ndio maana Biblia inasema njoeni mnunue vile fedha. Kinywa chako ndio kinatakiwa. Unahitaji kuacha uzembe kuanzia sasa. Unahitaji kuacha uzembe kuanzia sasa. Unahitaji kuacha mambo ya kujipaka mafuta kuanzia sasa. Jitahidi uombe. Hata wale watumishi wale ambao wanaiuzia watu mafuta ni waombaji wakubwa, kwa sababu wanajua hata wao kama hawajaomba watawaangusha. Wao hawatumiake yale mafuta, wanafunga wenyewe, wanajua lazima waombe pia, na wao wanaomba kwa sababu wanajua maombi ndio kila kitu. Kwa nini wewe mzembe? Kwa nini wewe mzembe? Mkisali kila wakati, wakati wetu wa kusali ni sasa. Wakati wa kusali ni sasa. Wakati wa kuomba ni sasa. Wakati wa kutoka katika mambo ya kawaida. Mungu, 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 Baba, Baba, Baba Yesu. Akili yako inakwambia we malizia tu hapo, utachukua 100,000 utampa mtumishi naye atakuombea. Nitaikula ile na nisikombei. Nitakula na nisikombei. Nitakula na nisikombei. Nitakula na nisikombei. Kwanza omba. Kwanza omba. Kwanza omba. Eti mimi sijui kuomba. Haujui kuomba. Haujui kuomba. Mbele unaombaka kwa waganga. Eti mtaalamu nisaidie. Si ni maombi tayari? Eti daktari nisaidie. Si maombi tayari? Daktari nisaidie. Si maombi hayo? Eti haujui kuomba. Unajua kuomba? Daktari nisaidie, mwenzako nisaidie. Hiyo tu ulichokifanya tayari ni maombi. Maombi yetu tunayoambiaka watu, bosi nisaidie nipate kazi, ni maombi tayari. Usiseme hujui kuomba, unajua kuomba, isipokuwa hautaki. Isipokuwa hautaki. Sasa wote tutakaposimama hapa juu kwa ajili ya kuomba, kila mmoja apambane na mzigo wake. Pambana na tatizo lako. Hamjamwijia John hapa, tumemkujia Yesu hapa. Na mimi nina kimzigo juu nimekibeba, nataka nikitue. Natamani na mimi nikitulie wapi kimzigo hicho. Kwa leo tumekuja kuomba. Mwenzangu na mimi omba. Amen. Amen. Oh, amen. Umekasirika? Amen. Amen. Kanisa liko wapi? Kanisa la Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4. Biblia inasemaje? Watu wakakusanyika pamoja, kanisa likakusanyika pamoja, wakainua mikono yao juu, wakaanza kumwomba Bwana. Biblia inasema kwamba mahali walipokuwa wamesimama pakatetemeka. Watu wakaanza kujiuliza kuna kitu gani kinatokea. Biblia inasema Bwana akawajaza tena na nguvu na wakasonga tena mbele. Biblia inasema wakafanya miujiza, watu wengi wakaokoka. Kanisa lisiyokuwa na maombi, hilo sio kanisa, hiyo ni mochwari. Ndio maana Yesu alisema acha wafu wazikane na wafu. Kanisa lisiyokuwa na maombi ni mochwari. Kanisa lile liko wapi? Kanisa lile liko wapi? Kanisa Lile liko wapi leo? Leo kanisa ni maji tu. Leo kanisa ni chumvi tu. Leo kanisa ni madudu madudu tu. Kanisa lile liko wapi la mitume? Kanisa la mitume liko wapi? Hakuna mali mitume waliuza picha zao, haipo kwenye Biblia. Hivi vitu vimetoka wapi? Kanisa la mitume liko wapi? Kanisa la mitume liko wapi? Kanisa la watu walikuwa wanafunga. Kanisa leo walikuwa wanauza banda za upako, wanauza karatasi za upako, wanauza picha za upako, wanauza mawe ya upako. Kanisa hili sio la mitume. Kanisa la mitume linatambulika kwa neno la Kristo na kwa maombi, kwa neno la Kristo na kwa maombi, kwa neno la Kristo na kwa maombi. Na katika Biblia ni mali mawili tu, sehemu mbili tu ambapo mitume wametumia mafuta, katika kitabu cha Marko na katika kitabu cha Yakobo. Hapo hao watu wawili ndipo waliposema mtu wa kwenu akiumwa mpakeni mafuta. Sasa walisema mtu akiuma mumpake mafuta. Wewe unaweza kupaka mafuta mpaka na biashara. Kwenye Biblia kuna mafuta ya biashara, hayapo. Kwenye Biblia kuna mafuta hayo. Wewe umeyatoa wapi? Biblia inasema mtu wa kwenu akiwa mgonjwa aite wazee wa kanisa wampake mafuta. Mafuta ya biashara yametoka wapi? Mafuta ya biashara yametoka wapi? Wa kwenu akiwa mgonjwa amwite mtu aombee kwa kupaka mafuta. Basi kama ni mtu anaumwa apake mafuta, tunaamini kwa sababu ya neno la Bwana. Mafuta, upako wa biashara umetoka wapi? Hakuna kwenye Biblia upako wa mafuta, iwe kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, imetoka wapi? Wezi. Watu hawataki kuomba. Tunaamini katika mafuta ya alizeti ambao wanainunua haya. Omba wewe, acha uzembe. Acha uzembe. Huu ni wakati wa kuomba. Kama hujaomba, kizazi chako kitakuwa na shida, kitapata shida. Nyakati zinakuja ambazo watu wanayoomba katika kweli na katika roho, watu hao wataona faida katika uzao wao, wataona faida katika maendeleo, wataona faida. Wewe wenyewe tangu uanze kujipaka vya kujipaka, wachawi wanakuroga tu. Uanze kunawa na vile unavyo, wachawi wanakurogaka tu. Si unaviacha, haviwezi vikakusaidia. Njoo kwetu sisi, tunalalaka raha, tunaamka raha. Wachawi wenyewe wanatuogopa wenyewe. Sina lazima na mafuta, sina lazima na chumvi, sina lazima na kamba, sikalake navyo lazima. Niko kadiri nilivyo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Na mimi nakwambia toka huko, simama omba. Simama uombe.
Nimefokewa sana na Mungu, niueleza Jumapili.
Na tunahitaji kufanya hicho. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. Penda vitu vilaini laini laini tu. Maisha yale yani ya rahisi rahisi.
Ufanye hiki upate moja kwa moja, ufanye hiki upate moja kwa moja. Kabla sasa sisi kuomba hivyo nitoka. Siku moja akasema wakati fulani alienda kwenye kanisa moja. Sijui kama alikuwa anauma tumbo, sijui mgongo. Mchungaji akatia mafuta kwenye mkono cha, akamwambia pandisha nguo. Akaanza mpaka kwenye tumbo. Akasema mimi mwenyewe nimesema nikasema Yesu. Akasema mpaka mafuta. Alipomaliza tu hapo akakata mguu mwenyewe. Yesu alikutokea kwenye ndoto akakwambia wewe mwenyewe ulichokiona tu. Akasema hapa.
Alipokuja tu akakutana nami sasa katika kufundisha,
akasema hapa, hapa pana Yesu.
Hapa pana Yesu hapa. Imani ndani ya imani. Waombaji wako wapi? Kizazi cha waombaji kiko wapi sasa? Wapo wapi waombaji? Wapo wapi waombaji? Mitume wamekuwa ni hela tu. Kila siku hela tu. Sadaka ipo kila siku. Sadaka ya macho, sadaka za meno, sadaka za ulimi, sadaka za kucha, sadaka za nywele, sadaka za pua. Umeshakomboa kila kitu. Mbona uko hivyo hivyo tu? Umekomboa kila kitu.
Sijajua sadaka ya makalio sasa, sijui kama wataiomba sasa.
Kwa sababu kila kitu watu wameshakomboa. Kila kitu umekomboa, najua hiki ndio kilichobaki. Kila kitu watu wamekomboa kila kitu. Uzao, tumbo, sijui nini, vyote umekomboa.
Mpaka siku moja ya nywele, mpaka na waganga wa kienyeji wakasema na nywele tena kanisani. Yaani mpaka waganga wenyewe wakashangaa. Hapa sasa wote tumekuwa waganga pamoja.
Kinini kimebaki tena cha kukomboa? Vyote umeshakomboa kila kitu. Mbona kuendelea?
Unahitaji kuomba. Unahitaji kuomba. Unahitaji kuomba. Ndio kazi Yesu aliyonipa, kutengeneza madhabahu yake yaliyojengwa na watu wa kale wakina Moses Flora. Ninatengeneza ufa.
Naweka, mimi natengeneza ili watu warudi katika Mungu wa kweli. Warudi katika Mungu wa kweli. Warudi katika Mungu wa kweli. Sijaja kujenga, lakini nimekuja kutengeneza ufa. Kwa sababu kuna watu waliovunja tayari. Ufa zimeshatokea. Maji hayakai tena juu ya madhabahu. Tunahitaji kuwa waombaji. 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 Tunahitaji kuwa waombaji.
Tunahitaji kuwa waombaji, tunahitaji kuwa maombaji. Hivi vitu vya kwamba waombaji wa kanisa vimefanya kanisa nyingi sana kuwa kanisa dhaifu. Wakati wa mitume kulikuwa kuna waombaji wa kanisa, wote walikuwa waombaji. Ndio maana Roho Mtakatifu aliposhuka, mitume 11 waliokuwa ndani pamoja na Matias waliokuwa wamechagua wakawa 12. Roho aliposhuka alishuka juu ya Biblia inasema walikuwa wakiomba wote 120 walikuwa wakiomba pamoja. Roho akashuka juu yao, kila mmoja akabatizwa kwa Roho Mtakatifu, kila mmoja akabatizwa kwa moto, kila mmoja akabatizwa. Mariamu mama yake na Yesu akabatizwa, Yuda ndugu yake na Yesu akabatizwa. Wote waliokuwa ndani ya nyumba hii wakabatizwa na Roho Mtakatifu. Kulikuwa hakuna vikundi vya kuombea kanisa, na ndio maana leo kumekuwa na shida. Kuna vikundi maalum. Oh, watu fulani ndio wanatuombea, watu fulani ndio wanatubeba kwa maombi, watu fulani wanatubeba kwa maombi, watu fulani wanatubeba. Hapana, tunahitaji wote kubebana kwa maombi. Ndio maana Biblia inasema pale, msisahau kuombea watakatifu wote. Tunapoomba hapa tuombee watakatifu wote waliopo Marekani. Baba bariki Wakristo wote waliopo sijui wapi Pakistani huko, sijui India huko. Baba watetee, walinde, watie nguvu, ili kwamba mbele ya miungu hizi mabudabuda hivi za Wakichina hiyo na wanauawa sana, Baba watie nguvu, wasiache imani.
Tunaomba, tunaomba. Hata hasira au kwa sababu na mafuta yako chini ya kitanda, yapo uvunguni ya Biblia. Sisi tumemaliza hapa. Hata kama mtu atakuja kuchukua jasho langu liko hapa, ende kwa mganga, hamna chochote. Ukienda kule utakutana na jasho. Jasho langu linatoa mapepo, hata kule wenyewe wanakimbia, kwa sababu ninaye Yesu ndani ya maisha yako. Ukiwa na Kristo Yesu unahitaji kuwa ni jasiri. Unajua kwa nini wewe ni muoga? Kwa sababu hawajakuaminisha kwamba ndani yako una Yesu. Wamekuaminisha katika vitu. Ndio maana ukikosa kuwa na kitu, ndio maana unakuwa unatetemeka. Unahitaji wakuaminishe wewe una Yesu ili kwamba usitetemeke. Mtu mmoja anasema amen. Ili kwamba, ndio maana mtu akisha sahau sijui kakitambaa kake, amepanda kwenye gari, nini? Konda, shusha, shusha. Mama, kuna kitu nishushe konda. Mama, tumesha, nitakupa 500 yako. Wewe ukajua kama amesahau hata simu ya jambo la maana. Kakumbuka kitambaa cha upako. Nimekiacha kitambaa juu ya meza. Kwa hiyo akija anachukua kitambaa chake cha upako, anafungua pochi yake, anaweka ndani. Hapo ndo anatembea, oh haleluya. Anatembea na Mungu, Mungu wa kitambaa cha upako.
Umeona? Umeona namna walivyokufanya kuwa dhaifu. Angalia vile ulivyokuwa sasa mtumwa, umekuwa mtumwa vitambaa. Sisi Mtume Paulo anaandika katika Timotheo, kwa Tito, unaona anasema pale, mimi Paulo mtumwa wa Mungu na mtumishi wa Kristo Yesu. Wewe umekuwa mtumwa wa nani? Wewe ni mtumwa wa nani sasa? Wewe ni mtumwa wa nini? Mimi ni mtumwa wa Mungu, mtumishi wa Kristo. Wewe ni mtumwa wa nani? Wewe ni mtumwa wa nani? Wa mawe, wa mafuta, wa mafuta. Mafuta.
Utaanza kuuza tu feni za upako. Sasa hii feni kuweka ndani ya nyumba yako, ikishawasha ikiwa inazunguka, nakwambia pepo yote, unaona hii pepo inatoka, imejaa upako kweli kweli, mapepo yote yanakimbia kimbia kwa upepo wa upako.
Nabadilisha. Unajua upepo huu, unajua upepo wa kisulisuli ule uliotokea, nakwambia ndio mfumo huu. Kadiri unavyozunguka ya masoto ya makapapa na chini ya mafuta, atakayenunua feni hii kwa 250,000, nakwambia kila mapepo yaliyojificha kwenye chumba chako yatakimbia. Wote hapa mtainuka hapo. Nakwambia ukishashuka hiyo feni ukaiweka pale, sikiliza sasa kwa sauti utatishika. Ukishachukua hiyo feni ukaiweka pale sebuleni kwako, ukishaiwasha saa 8 usiku, wewe uanze kusema tu asante Yesu, upepo unayotoka unaanza kufukuza mapepo. Watu watakimbia kimbia, watu watakimbia kimbia, watu watakimbia.
Nyie wote hapa, hii sauti utakaa kimya hapo kama hujapiga makofi.
Utakaa kimya kama hujapiga makofi. Nina hiyo sauti ya kuwatishia watu. Kwa nini sifanyi? Kwa sababu nampenda Yesu kuliko vitu. Hiyo sauti nina huyu rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu.
Ndio tulikuwa naye kule, nilikuwa naambia kwamba kwa ule mzao kutengenezaka miujiza, tumeanza na pale tunapiga muziki na nini mambo mengine mengine. Anaelewa vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sauti zipo. Sauti. Ingekuwa mimi ni mwigizaji, ningekuwa nimeigiza vitu vya ajabu hapa pota. Ningekuwa ni kwa sababu nilikaa kwenye chuo cha watu wanaoigiza miujiza. Naijua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtu kalala guest anakuja asubuhi anakwambia nimeomba leo kwenye haya madhabahu, nimeombea haya maji haya makatoni katoni ya maji
Anasema mama, mama, kalala guest. Mtu ana gari anamwambia mke wake, niko kwenye foleni, siwezi nikafika Kigamboni. Tabata hapa ana gari, siwezi kufika Kigamboni, nitalala hapa guest. Lakini ikija asubuhi akishasema hivi, wamama vile wamama walivyo na mwisho, haleluya haleluya, akichukua tu maji akafanya tu watu tunaangaliana, sema maji haya yamenunuliwa na Masai mlinzi yameingizwa hapa saa 5 ya usiku. Baba ni asante. Jamani, ni kwa sababu nampenda Yesu, na ni kwa sababu Yesu ndo ameniita, na ni kwa sababu amenipa vya kuwapa nyinyi, kwa sababu nyinyi ni wapendwa wa Mungu, nyinyi ni mali ya Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mtume wa Mungu kwa ajili yenu, kusudi nyinyi mfikie kimo cha Kristo, muwe na uwezo wa Kristo. Yule jamaa alikuwa na hela, kuna tupa hela, anatulipa hela. Ni rafiki yangu kweli akasema mimi naendelea kwa mamangu wa Makatari. Yeye anafanya kazi kwa mama Katari. Mimi nitaendelea kwa mama Katari bwana. Nyinyi bakeni na jamaa wenu huko. Mimi nikasema acheni baki na Kiswahili changu hichi. Hebu nizidi kujifunzia funzia huko huko. Niendelee huko huko. Wakati nazidi kupata hiyo hela. Tunaenda kwa jamani, ni kwa sababu sipendaki kutoa shuhuda za vitu nilivyoviona ili kwamba nisivunje watu wa. Sitamani mtu aje kanisani hapa kwa sababu amesikiliza ushuhuda mbaya kutoka kwenye kinywa changu kwa mtumishi mwingine. Hiyo ndio maana akataaka. Napenda mtu aje mahali hapa kwa sababu amesikiliza neno nzuri la Mungu, ili aikae, ili asije kwa ushuhuda mbaya. Na sipendi hicho kabisa. Lakini ningekuwa nashuhudia hivi vitu kila muda kila wakati, watu wengine wangekata tamaa kabisa. Na mtu vingine naweza kukataa kushuhudia kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kukata tamaa, akasema siwezi tena kwenda kuombewa, ni bora niende kwa waganga nikae hivyo hivyo. Na ndio maana vingine tunatunza kwa ajili ya kutunza imani kwa watu. Unaona vipofu wanaigiza, kavaa mawani meusi, yeye anatembea, kumbe anaona. Wanachukua angalia chupa mafuta. Oh, naona, naona, naona. Tunaangalia hata anasema goli. Lakini ikifika muda wa muziki, sisi tunapiga tu muziki wetu kinding. Yesu ni Bwana wa uzima, haleluya. Sisi tukasema kisha malizia hapa bwana, ya kwetu ingie mfukoni, nyinyi vipofu wafanyeje? Sasa siku moja akampata mtu wa kweli wa kuparalyze. Siwezi nikasahau. Eti yeye anayeombea watu wako paralyzed, eti anatupigia sisi simu. Johnny, uko wapi? Wewe na mtu fulani na mtu fulani. Njoeni hapa ofisini. Sisi tumekaa nyumbani. Tunakuja pale ofisini. Eti mwambieni yule jamaa. Kweli nikamwangalia jamaa ka paralyzed. Nikamwambia rafiki yangu mwingine, mdogo wangu mwingine anaitwa Credo. Nikamwambia ili hiyo sasa ni serious. Apambane tu. Huyu apone mtu hapa. Nikamwambia lakini hata tutaomba. Mimi nafurahia ndani yangu ya moyo ili kwamba tena anapenda kupita sana waporejo kwa ajili ya kutangaza miujiza ya uongo. Leo ya leo hii itakuwa ni moto. Haya, ombe hapo. Kere bebe bebe bebe, chukua mafuta. Nikaona akatoka taratibu akaingia kwenye TX Prado yake milioni 70 na ngapi, akaingia kwenye gari yake safari wo, akatoa chini akasema, nani wakumia ko hapa, najua hakuna muujiza hapa. Hakuna muujiza hapa. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Kristo. Wengi wamepoteza vitu vingi sana katika hiyo. Wengi wamepoteza vingi sana katika hiyo. Yule nilielezea, akasema angalia nyinyi mna jueni na hela zenu zote. Sasa misingi leteni zote, mimi nitaenda Yerusalemu, tenda kuomba kwenye madhabahu. Elia aliposhushia moto, nitaweka pale hela, nitaomba, nikija kurudisha nitawarudishia hela. Mkianza biashara, biashara itaenda mbele. Wamama wote wa Ubungo, Riverside, wote madaktari, mpaka na walimu wa vyuo vikuu. Yaani jamani, Yesu Kristo. Wakachukua hela wakamletea Mkenya wa watu, akapata hela, akamwambia kesho naenda Israeli. Aende Israeli wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu. Eti anarudi anasimama mbele anasema rama shakapa. Tuambie baba. Nilipokuwa naomba nimeweka hela yote juu ya madhabahu, moto umeshuka juu, umekula. Watu wakasema usitutanie, hela zetu ziliwe na moto. Moto wa Elia. Wewe ulimupa hela akiweka kwenye madhabahu ya nini? Si ya Elia moto uliposhuka. Wewe unakataaje sasa? Moto, Mungu wa Elia akashusha moto. Mchungaji kaona, nabii prophet. Walimu wa vyuo wakaangalia wakasema jamaa anatutania mpaka waende polisi. Ameshapanda gari lake kavuka mipaka. Enda na hela za watu ambazo vyombo vilivyokuwa ndani na viti havikuwa hata robo, yani ni asilimia kama moja katika fedha ambayo aliyoibia watu. Hawa ndio watu wanawapenda. Lakini ukimwambia mtu uomba, wamewapa watu
Ya Yesu. Watu wamekunywa tindikali waanza kutapika damu, wanaambia hivi ndio nyama mliyokula, hizi ndio nyama ambayo mlivyokula, hivi ndio nyama watu wamekali.
Sitaki kutoa vitu vingi eh? Nataka tusimama juu.
Wangu sema sitaacha, sitakiacha kilicho changu leo, sitaacha kwenye kambi ya maadui zangu katika jina la Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, sitaacha. Sema siachi, sema siachi. Jioni ya leo natoka na faida yangu, natoka na faida yangu jioni ya leo katika jina la Yesu.
Mtu huyu Yesu ni nani? Haleluya.